Mtazamaji wa Global TV, Global TV bado tupo msibani ambapo kuna taarifa zilitufikia za kijana ambaye ameuawa kwa kuchomwa kisu, na sasa hapa tupo na shangazi pamoja na mke wake. Shangazi atatueleza yeye taarifa alizipataje na mpaka sasa hivi nini kinaendelea kwenye familia. Shangazi, pole sana kwa msiba.
Asante.
Shangazi, unaweza ukajitambulisha majina yako?
Kwa majina naitwa Belita Chalo Lumorwa. Kwa kweli tuna mshtuko mkubwa sana, tuna majonzi makubwa sana kwa kuondokewa na mwanangu Amani Isaya Makasi. Jana usiku saa 9 kamili kupigiwa simu kuwa mwanao Amani amechomwa na kisu Makaroni. Kwa kweli nilishtuka sana sana tu, nikaumia sana. Nilitoka hapo nikaenda Kimara, nikaenda kweli nikamkuta amechomwa na kisu. Kwa sababu alikuwa siku ya jana walikuwa wanacheza mpira. Yeye ni mwana Yanga ndakindaki, hata mimi mwenyewe mwenye Yanga ndakindaki. Tunaomba serikali na wanayanga wenzetu watusaidie, kwa sababu tunataka tumsafirishe tumpeleke kijijini, hatuna hela. Tunaomba Yanga mwenzetu watusaidie, tumekwama kwa kweli, watusaidie pale tulipokwama. Tunaomba.
Shangazi, pole sana. Umepata taarifa za kijana wako kuchomwa kisu. Labda pengine walikuambia ni kwa sababu gani alichomwa kisu?
Kwa sababu aliniambia yeye alikuwa ametoka huku, alikuta wameweka mziki wa nyimbo tofauti. Yeye alivyofika, kwa sababu ya ushabiki wa Yanga, yani akasema mbona mnatuwekea nyimbo ambazo na kati Yanga imepata nini? Imepata ushindi. Tunaomba mtuwekee nyimbo za Yanga ili tushangilie vizuri. Sasa pale walivyowekea nyimbo za Yanga, washabiki wa Simba ndo wakaona sasa huyo kijana akasema kwa nini we ni nani mpaka useme wakuwekee nyimbo za Yanga? Ndo pale ugomvi ulivyoanzia.
Labda hao ambao wamefanya tukio mpaka sasa hivi mmejaribu kuwatambua ni wakina nani?
Kwa kweli hawajatambulika mpaka sasa hivi. Ila tunachoomba serikali itusaidie kwa njia yoyote, kwa sababu sisi hatutoweza kwa sisi wenyewe. Najua serikali ina mkono mrefu sana. Tunaomba serikali tusaidie.
Amani alikuwa kijana wa aina gani?
Yaani Amani alikuwa ni mtoto mzuri mtaani, hamna mtu ambaye anamjua. Yaani alikuwa sio mkorofi. Yeye kwa kweli, yani pombe kwanza halewi. Yaani alikuwa anakunywaga pombe pale matokeo yanapotoka ya Simba na Yanga au mchezo yote Yanga ikifunga, yeye kwa sababu anakuwa ni mshabiki wa ndakindaki.
Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni juzi. Niliongea naye, mdogo wake alikuja hapa, nikampigia naye nikaongea naye. Nikamwambia mbona huja? Akasema shangazi nitakuja kama jana. Ndio aitegemea aje kwangu nyumbani.
Kitu gani mnataka msaidiwe hasa kwenye kusafirisha mwili wa marehemu kwenda Dodoma?
Ombi letu tunawaomba, ombi letu kubwa sana, chonde chonde, tunaomba wanachama wa Yanga watusaidie pale tulipokwama, kwa sababu hii tatizo ni la ghafla sana. Limetupata ni ghafla, ilikuwa kama tulikuwa hatujajiandaa. Tunaomba serikali, wanayanga wenzetu watusaidie kusafirisha mwili wa huyu kijana wangu Amani Makasi.
Mnahitaji kusafirisha. Tayari mmeshakusanya michango, mmefikia kiasi gani na labda gharama mmejua ni kiasi gani mnataka kuongezewa?
Hatujajua gharama kwa sababu pesa tuliyokuwa nayo ni ndogo sana, haijakidhi hela inayotakiwa kusafirishwa. Kwa sababu inatakiwa, unajua ukipata tatizo pale na wenyewe watu wanaangalia hela gharama gani inatakiwa itumike. Sasa sisi tunaomba pale na watusaidie hata angalau tu atupige tafu, na sisi tuliokuwa nayo itatusaidia, itatufikisha tunapokwenda.
Nani anayekusanya labda michango? Unaweza kutaja namba yake ya simu hapa?
Namba yake ya simu sijaishika kichwani, ila yupo hapa hapa.
Yuko wapi anayekusanya michango? Anayekusanya michango yuko wapi?
Yuko pale kwa wanaume kaka.
Sawa. Wakati huo Pole sana kwa msiba. Huyu ndiye mke wa marehemu ambaye amechomwa kisu usiku wa mechi ya Simba na Yanga. Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Oh, unaweza ukataja majina yako kwanza kabla sijakuuliza chochote?
Kwa majina naitwa Rachel William.
Mnakaa wapi wewe na marehemu mume wako?
Nakaa Suka.
Kimara. Unakumbuka nini siku ile ya mechi ya Simba na Yanga? Alikuambia nini na mpaka ulivyokuja kupata taarifa ni nani alikupa taarifa?
Siku hiyo mume wangu alitoka na mtoto wake akaenda kuangalia mpira. Ulivyoisha akamrudisha mtoto, afu akasema mimi naondoka. Alivyoondoka, ilivyofika saa 11 za asubuhi nikapigiwa simu. Wakaniambia mume wako kachomwa na kisu kafariki. Ndio nikapata na mshtuko nikaanza kulia. Nikaa siamini, nikampigia mama mdogo akasema tunakuja. Walivyokuja ndo akaniambia ukweli kafariki.
Wewe na marehemu mume wako mna watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Ambaye ni huyu hapa. Ndiye alienda naye uwanjani. Na labda alikuwa na ugomvi na mtu yoyote au unafahamu nini kabla ya labda ya kufikwa na kifo chake, labda kuwa kuna ugomvi sehemu yoyote au ana shida na mtu?
Yaani alivyohadisia shangazi ni hivyo hivyo, mwenyewe nimehadisiwa hivyo hivyo.
Mtazamaji wa Global TV, tumeongea na shangazi, tumeongea na mke wa marehemu na amezungumza namna ya siku hiyo alivyoondoka nyumbani na mpaka baadaye yeye kupata taarifa za msiba. Na hapa ndiyo nyumbani kwa shangazi yake na marehemu, na tunaona watu ni wengi wamekusanyika kwa ajili ya kufarijiana, lakini kikubwa wanachohitaji ni kusapotiwa kuweza kusafirisha mwili wa marehemu kuupeleka Dodoma. Na kama alivyosema shangazi, msiba huwaga unakuja ghafla, kwa hiyo kunakuwa bado familia haijajiandaa. Kwa hiyo wanaomba msaada kwa ajili ya kuweza kusafirisha mwili wa marehemu kupeleka Dodoma kwa ajili ya mazishi. Na hapo tutaweka namba ambazo za mpokea michango, ambaye atapokea michango tutaweka namba na jina lake kwa ajili ya kuweza kufanikisha. Wanayanga, nafikiri huu ni msiba ni wa kwenu. Kwa hiyo kwa pamoja mnaweza mkaungana kwa ajili ya kuweza kusapoti familia hii, akiwemo rais wa Yanga pamoja na viongozi wote wa Yanga, msemaji wa Yanga. Kwa pamoja mnaweza mkaungana na familia hii kwa ajili ya kuweza kusafirisha mwili wa marehemu. Mimi naitwa Zaliam Adam kutoka Global TV, ninaye Motelu pamoja na Adija. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.